Na hata nyinyi leo mlipokuja hapa katika mkutano, mliposikia naibu waziri anakuja, basi mkajua labda kuna jamaa mmoja mwenye kitambi kikubwa, mwenye uwalaza mkubwa, lakini mnaona kijana mdogo tu. Haya ndiyo mambo ya Magufuli, rais wetu, maana yake anaamini vijana. Ninachotaka kukisema mimi Juma Aweso ambaye ni naibu waziri wa maji, sitokuwa kikwazo kwa wananchi wa Mvomero na wananchi wa Bunduki kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza.
Tuanze tumia.
Ndugu zangu, kwa nini leo tumekuja hapa? Mwaka jana nilifanya ziara katika mkoa wa Morogoro. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo nilikuwa vilio vingi ni kuhusu swala zima la maji. Ndugu zangu, maji ni uhai. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali, ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi. Lakini kilio kikubwa sana pale Morogoro, mimi binafsi nikasema kwa nini wananchi wa Morogoro wateseke ili hali vyanzo vya maji vipo vingi sana? Kwa hiyo tukawapa kazi watu wetu wa bonde watafute chanzo kikubwa ili tuangalie namna gani wananchi wa Morogoro waweze kuondokana na tatizo la maji. Na nitumie nafasi hii kwa namna ya kipekee kuwapongeza watu wa Wami Konyani pamoja na timu yenu. Pigia makofi kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Si jambo jepesi ndugu zangu. Tulivyofika hapa leo tukaambiwa na mheshimiwa diwani, anasema chanzo kipo pale juu, kama dakika 5 hivi tutakuwa tushafika. Na ukisoma kuna wimbo mmoja anasema unapoianza safari wengi wanakutia moyo. Wengi tulianza safari ile, lakini kadri tunapokwenda nikaona watu ukiangalia nyuma wanapungua idadi. Lakini kiukweli kwa dhati ya moyo, waheshimiwa madiwani wenu hawa hakuna hata mmoja aliyeishia njiani, wote tulifika mpaka kileleni. Piga makofi kwa waheshimiwa madiwani ndugu zangu. Na ndio maana nikapata tafsiri kwa nini waheshimiwa madiwani hawa wamepita bila kupingwa. Na nikuombe mheshimiwa katibu wa chama, ukiona timu inashinda mara kwa mara, hauna sababu ya kubadili kocha, hakuna sababu ya kubadili madiwani hawa, wanatosha bwana, mpaka chenji inabaki. Kwa hiyo kikubwa, wapeni ushirikiano kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo. Lakini ndugu zangu, kwa nini tumekuja hapa kuangalia hiki chanzo? Mheshimiwa Rais azma yake ni kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi kama naibu waziri wa maji, jukumu langu ni kuhakikisha namsaidia waziri wangu na rais wangu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunapotaka kutatua tatizo la maji kwa Watanzania, lazima tuwe na rasilimali muhimu toshelevu ambayo itakaweza kusaidia eneo la Bunduki na maeneo mengine. Leo tunamuona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kutengeneza standard gauge ambayo inaotoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na maeneo mengine. Tukasema sisi kama Wizara ya Maji lazima tutafute vyanzo vikubwa ili tuwe na standard gauge ya miradi ya maji ambayo itaweza kuhudumia wananchi wengi sana. Tumeweza kuanzisha mradi mkubwa wa kuweza kuyatoa maji Ziwa Victoria kuyapeleka Tabora, Igunga, Nzega pamoja na Shinyanga yake. Hatuwezi kushindwa kutumia kilomita 45 za kutoka hapa kuyapeleka maji mpaka Morogoro mjini, Mvomero yake na wilaya za jirani. Yote ni katika kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Kwa hiyo kubwa ambalo ninalotaka kuliagiza kwa wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, watu wa Wami Ruvu wameshafanya kazi kubwa sana, wameshaturahisishia kazi. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kuandaa andiko ambalo litakaloweza kuhakikisha tunakwenda kusaidia wananchi wa mkoa wa Morogoro waondokane na tatizo la maji. Lakini angalizo ambalo ninachotaka kuwaambia, Waswahili wanasema unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Maji hayo ambayo yatakayopelekwa maeneo mengine, la kwanza lazima wawafaidishe wananchi wa Bunduki.
Katika kuhakikisha wanaondokana na adha ya maji. Haiwezekani muwe na vyanzo vikubwa vya maji alafu wananchi nyinyi msipate maji. Nyinyi ndio walinzi wa kwanza wa chanzo hichi cha maji, na niwapongeze kwa kazi nzuri ya kulinda vyanzo vya maji. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Diwani, Mungu akubariki sana. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya wapo wengi sana, lakini wewe ni jembe wembe, mpigieni makofi mengi sana.